Karibu mtazamaji. Hiki ni kipindi kinachoangazia miradi ya kimkakati ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa niaba ya Taasisi ya Afisi ya Rais, Ufuatiliaji na Usimamizi wa Utendaji Serikalini PDB, kwa udhamini wa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar ZURA, pamoja na Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ. Mimi ni Ramadhani Singano.
Ni nafuu na ni salama. Ni rahisi na isiyo na utapeli. Ni PBZ Wakala. Ni kidole chako tu. Sasa PBZ Bank inakuwezesha kutoa pesa kupitia PBZ Wakala kwa urahisi. Ni kidole chako ndicho kinachokuwezesha kupata huduma hii pasi na ulazima wa ATM card. PBZ Wakala wameenea kila kona. Tembelea tawi lililo karibu nawe ukiwa na kitambulisho kati ya kitambulisho cha NIDA, Mzanzibari mkazi, leseni ya udereva au pasipoti ya kusafiria kwa ajili ya usajili wa alama za vidole. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Maji ni kiungo muhimu katika maisha ya mwanadamu, na takwimu zinaonyesha maisha ya mwanadamu yanategemea maji kwa asilimia kubwa. Maji si tu chanzo cha uhai, bali pia ni msingi wa afya, maendeleo ya kiuchumi na ustawi wa jamii. Kulizingatia hilo, serikali ya awamu ya 8 chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, inatambua umuhimu wa maji katika kuboresha maisha ya wananchi. Hivyo, kupitia ushirikiano na Mamlaka ya Maji Zanzibar ZAWA, miradi mbalimbali imeandaliwa ili kuhakikisha huduma hiyo inapatikana bila vikwazo vyovyote. Moja ya mradi ni mradi wa maji wa Kidutani, ambao ni moja kati ya skimu 7 za maji. Skimu hii inahusisha visima 14 vyenye uwezo wa kuzalisha lita milioni 6 za maji kila siku. Shehia 14 zitakwenda kunufaika kutokana na mradi huu na hivyo kupunguza kero ya maji kwa wananchi.
Mradi wetu huu wa milioni 92.18 uko na skimu 7. Mradi huu ni katika miongoni mwa miradi ya mkakati ambao wameanza nao na tumeanza nao na tumefikia hapa. Hii skimu ya Kwarara peke yake kuna visima 14 ambavyo hivi vina uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 6 kwa siku.
Okay. Michoro kama hii inakuwaje? Ubunifu huu umetokea wapi? Yaani ZAWA mmekuja kutushangaza kweli kweli.
Kwanza kabisa huu mradi ni mradi wa maji. Kwa hiyo lazima kwanza kuwe na utaalamu wa maji. Kuwe na utaalamu wa maji, halafu na kuwe na utaalamu wa construction. Kuna utaalamu mbalimbali. Maji kwanza uyajue maji, uweze kudesign maji utayapata wapi mpaka umesha kuyapata.
Ndio.
Halafu na ile miundombinu. Hapo miundombinu ni structure engineers sasa anatakiwa hapo ili kuweza kuhakikisha kwamba lile tenki kule lenye milioni 5.5 litakaa na litakuwa sustainable, litakaa pale kwa muda huo unaotakiwa. Kama ungekuja hapa nafikiri ungekimbia, maana tulichimba handaki kubwa sana kwenda chini kwa ajili ya kutengeneza foundation ambayo itaweza kubeba ule mzigo pale juu. Baadaye tena umeona column ambazo zimeenda kuzuia ile tanki mpaka zimefika pale juu, structure jinsi ambavyo ipo imedesigniwa na ime network ili kuhakikisha kwamba inakuwa sustainable, stable enough kuzuia ule mzigo kule ambao pale juu. Na mradi wa maji ni tofauti na kusema labda unajenga nyumba, labda ndani kutakaa viti, vitanda na vitu kama hivyo. Kwa hiyo maji, hata ile maji yanavyokuwa yanatikisika, kwa hiyo kwenye kudesign lazima pia una consider kile kitu. Kwa hiyo mpaka mradi umefikia pale ni kwamba utaalamu wa hali ya juu umepita. Mradi huu wote kwa jumla, awali tulipokuwa tumedesign from the beginning ilikuwa 36 shehia, yani shehia 36 tu ziwe covered.
Okay.
Lakini kadiri ulivyokuwa unaenda huu mradi, kwa sababu ulikuwa ni construct and build. Kwa hiyo tukifanya vile, tukiangalia kule mbele tunasema na hii shehia tuingize, na hii hapa tuingize. Kwa hiyo tumefikia jumla shehia 55.
Kwa mradi huu mmoja.
Shehia 55 kwa mradi huu mmoja ambazo zitaenda kubenefit. Na huo umekwenda according to design. Tumedesign wote wapate na maji yawatoshe. Na sio leo tu, mpaka mwaka 2050. Kwa hiyo design hii tumeconsider population mpaka mwaka 2050. Ni kilomita 5 kutoka ambako visima viko huko, 5 kilometers kutoka hapa ndio visima viko kule. Kwa hiyo transmission line hapa nayo ni hivyo, kutoka kule mpaka kufika hapa. Na kwa wananchi huko imesambaa kama kilomita 77.
Hadi.
kwenda kwa hizo shehia 14 ambazo zitaenda kufaidika na mradi huu. Kama mnavyoona matenki yetu yale mawili yote yako sawa, yana ujazo wa 5.5 million liters, yani milioni 5.5 maji yako mle ndani, ambayo sasa maji yale ndiyo yanakwenda kwa wananchi. Kutoka pale anashuka by gravity, lakini anatoka hapa. Tenki ambalo tumesimama hapa ni la milioni 32.5. Kwa hiyo unaweza ukaona, unaweza kajaza mara ngapi. Zote tenki mbili zina lita milioni 11 yale pale juu mawili. Kwa hiyo unaweza ukafikiria wewe labda maji hamna kabisa, lakini kwenye tenki hili yapo, bado tuna uwezo wa kujaza mara ngapi pale juu, karibia mara tatu. Kwa hiyo maji yakajaa na yakaenda kwa wananchi. Sasa hivi tunaingia katika eneo ambalo tunapokea maji sasa kutoka kwenye visima. Katika mradi wetu huu vile visima 14 tumeviweka katika clusters tatu na tumeweka kwa makusudi maalum. In case labda cluster number 1 itakuwa na shida, basi cluster nyingine zinaweza zikafanya kazi. Ama cluster 1 2 tunaweza tukazisimamisha kabisa ikawa inafanya kazi cluster moja. Kwa hiyo tuna uwezo wa kusimamisha one of these clusters ama tukasema zote zifanye kazi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo cluster number 1 inapokea maji hapa, number 2, number 3. Na kule pia kabla maji hayajaingia tunapima. Unaona zile kama zile ambazo tuliziona flow meters ambazo wanazipima mita kutoka kule kuja hapa.
Zipo tatu kama cluster hivi.
Zipo tatu, yeah. Na kwenye hizi tukiangalia kwenye hizi pipe nyeupe hizi, hizi ni zile ambazo zinapokea dawa chlorine. Na chlorination house yetu ni hii hapa. Mnaziona pipe zile ambazo zinateremsha kuweka dawa hapa, na pale kama utaangalia kuna pipe nyingine kubwa, ile tumeiweka ni akiba kama tunataka kuongeza labda visima au kuongeza uzalishaji hapo mbele, labda watu wameongezeka, tunaweza tuka fix pale ikawa inapokea.
Nyeupe hizi. Ndio. Kwa sasa ile haipo.
Kwa sasa hii haifanyi kazi, kwa sasa hizi hapa ndo ziko zinafanya kazi. Kwa hiyo hapa maji yanakuja, kwa hiyo distribution ya transmission line yake ni 5 kilometers. Napo kule tumeshavigawa tayari kwa cluster. Kwa hiyo zikija hapa kama zilivyo hapa, cluster number 1 inaingia hapa, number 2, number 3 kwa idadi ya visima fulani vinaingia. Na tumeona pipe ambazo zinapokea maji kutoka kwenye visima na vile vile mgawanyo ule wa zile clusters kwamba iko kwenye clusters tatu, lakini pia tumeweza kuweka na spare pipeline ambayo inaweza ikaja kutumika baadaye.
Okay.
Tuna hizi chlorination dosing tanks number 1, number 2, tank zipo tatu. Ile pale kazi yake kubwa ni kumix na kuangalia kama iko ile concentration ni ngapi ambayo imewekwa ya chlorine. Hapa baadaye yanagawiwa, inakuja kwenye tanki hii na tanki hii hapa.
Okay.
Hizi sasa kama tulivyoona hizi pipe, unaona zinakwenda huku.
Ndio.
Kwa hiyo zikienda zake huko moja kwa moja zinaenda kupeleka maji huko. Ukiangalia vizuri kuna pipe ambayo imeenda kule. Kwa hiyo tukifika kule tukiangalia kwamba bado ile concentration ya chlorine haiko vile ambavyo tunataka, kwa hiyo hii inaweza ikawa imeongeza dozi pia kule. Kwa hiyo chlorination inafanyika pale ambapo maji yanaingia, kwa maana hiyo maji yaliyo kwenye tenki hii hapa yote tayari yameshapitiwa dawa. Kwa hiyo tayari ni maji safi na salama, baadaye inasubiri kupandishwa kwenye matenki ya juu ili yaende kwa wananchi. La muhimu zaidi hapa ni kuhakikisha kwamba pampu zinafanya kazi, na tukimaliza huu mradi, ukimalizika huu, tunataka kwenda kuangalia kama kuna pesa yote ambayo itakuwa imebaki katika huu mradi. Tutataka tuletewe pump spare. Kila kisima at least kiwe na spare pump moja. Hapa kuna pump 6 kama ambavyo tuliona Masingini, lakini hizi ni kubwa zaidi. Pia tumeweka namba pump number 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ukiangalia huku control panel zake nazo ziko hivyo hivyo, ambayo inafanya kazi sasa hivi ni hii ambayo ni pump number 3. Pump number 3 ile pale ndio ambayo inajaza maji sasa hivi, kwa sababu kama tulivyoona bado maji ndio tunafikisha sasa kwa wananchi. Tukimaliza kuwaungia wananchi, hizi pampu zitakuwa zinatembea taratibu sana, labda 2 au 3 maximum, kwa sababu kama tulivyoona maji ni mengi sana ambayo yako pale, ambayo yameingizwa kutoka nje kuja kwenye visima ni mengi. Kwa hiyo kupandisha hapa juu yanatakiwa kila wakati tuhakikishe kwamba tume maintain ile capacity ya yale matenki pale mawili ambayo ni 11 million liters. Tenki ambayo sasa hivi inafanya kazi ni hii moja, na ndio maana iko switched on, iko 1. Halafu hapa ndio tunaziangalia sasa zile clusters tulizoziona kule kwamba maji yanaingia kwenye cluster tofauti. Cluster number 1 ina 1 2 3 4 5. Kwa hiyo kuna visima vitano kwenye cluster number 1, na cluster number 2 kuna visima 1 2 3 4, kuna 4 boreholes pia kwenye cluster number 4. Halafu tukienda zaidi cluster number 3. Cluster number 3 ina 1 2 3 4 5 6. Na tumezungumza pale kwamba only one pump ndio inafanya kazi. Yaani pump number 3 ndio hii hapa. Hii sasa hivi ndio ambayo inajaza maji kwenye tank.
Yaani ile tenki kubwa ambalo la 2.5 million liters liko kwenye apartment mbili, 1 2. Kwa sasa hivi maji yanatoka kwenye hii part ya juu, kuna partition.
Kwa mmeweka partition ndani,
Kwa maana hiyo hata kama wakati wa kusafisha bado tunaweza tukasafisha, yes, lakini hapana, tunasafisha moja moja, inaendelea kufanya kazi.
unaweza ukaacha huku, sio kwamba utatoa maji yote alafu.
Hii ni ESR number 1, ESR number 2 ambayo inapokea maji sasa hivi ni hii hapa, hii hapa ipo haipokei maji. Hapa ni ile chlorination house, tunaona hapa jinsi ambavyo chlorine inaweza ikaingia. Na kwenye chlorination kuna aina mbili, ama kwa kutumia mashine ama kwa kutumia manual. Sasa hivi inakwenda tu automatic by manual. Tukitaka sasa hapa tuwashe kisima chochote kule 5 kilometers kutoka hapa, tunaweza just pressing a button kule tayari kisima kinafunguka na maji yanaingia hapa.
Lakini bado unaweza ukafanya manual.
Ndio kule kwenyewe sasa. Kama ukitaka kufanya manual uwekae kule kwenye kisima chenyewe ambayo ni 5 kilometers kutoka hapa. Lakini ukitaka kusema maji sasa yamepungua sana, nataka kuongeza, unaweza kufungua hapa moja kwa moja. Kwa hiyo ama cluster number 1 ifanye kazi, ama number 2 ifanye kazi, ama clusters mbili zinaweza kufanya kazi, au zote tatu zikafanya kazi. Inategemea na mahitaji. Matangi yote haya kama mlivyoyaona yako kwenye height ya column ya 23 meters, yani mita 23. Na urefu wa tenki lenyewe height yake ni mita 6. Na foundation ya hapa imeenda deep 5 meters. Kwa hiyo uweze kujua jinsi gani ambavyo haya matenki huko chini yameenda kutengenezwa. Foundation yake ilikuwa na depth ya 5 meters, yenyewe mnara 23 meters, lakini pia na tenki height yake ni 6 meters. Kwa hiyo jumla ya matenki yote mawili na hili hapa kama nilivyozungumza, tunaweza tukawa na hifadhi, tupo na hifadhi ya maji ya lita milioni 43.5 ambayo tunaenda sasa kupeleka kwa wananchi shehia 14 za mkoa Mjini Magharibi.
My name is Hari Prakash. I am from India.
Okay. Oh, tell me a little bit about this project.
We have started this project in July, physical progress is July 2021.
Okay.
So in between, we have done a very, in a fast track way, we have done executed this project.
Okay.
But in the intermediate stage, we encountered many challenges, but with the support of ZAWA, so we got a lot of support from the local public, support from ZAWA and other stakeholders like ZECO.
Okay. What do you think about this project? Is it going to help the society?
Yeah, because it is very, very useful for this Zanzibar public, because actually this project is designed for 35 years to 50 years. But if you see the structures what we made, so we have executed this project with 100% quality and without any reportable incident, 100% safety. You can see the height of the building. So these structures we have constructed in 11 months. So the ultimate is the benefit to the society. So every individual, every house will get the water. So one of the largest reservoir in East Africa. This is one of the largest elevated reservoir in East Africa. It is right now it is catering some 7 villages. So further also it will be used.
Injinia kutoka ZAWA ambaye amehusika katika kutekeleza mradi huu anaeleza jinsi matanki haya ya maji yalivyotengenezwa kwa ubora wa hali ya juu.
Hizi mashine mnazoziona hapa ni mashine za kupandishia maji kutoka kwenye tenki la chini ambalo lina ujazo wa lita milioni 32.5. Hizi ndo zinatumika kupandishia maji katika matenki yale mawili ya juu. Kabla ya kwenda kwa wananchi, zinapitia hapa, zinapandishwa kwa kutumia hizi mashine. Mashine hizi zimenunuliwa India, kutoka India, na mashine moja hii ina uwezo wa kupandisha maji lita 540,000 kwa saa. Pampo hii moja, na hizi pampo zipo 6. Maji yakishatoka huko yanapita hapa na yanaingia kwenye bomba kuu kule, kama tunavyoliona lile, unene wa 600 milimita upana wake. Kwa hiyo maji yakitoka kwenye pampo hizi yanakusanywa katika bomba lile kubwa, yanatoka nje kwa ajili ya kwenda kupandishwa maji kule juu. Pampo hizi kikawaida, kama nilivyosema kwamba lita 540,000 kwa saa. Kwa hiyo zitakapopandisha maji zitakuwa zinapandisha pampo 4, 2 zinakaa standby. Kwa hiyo tukiamua kupandisha maji ni muda mchache sana, matenki yale tunakuwa tumeyajaza na kusambaa kwa wananchi. Hii ni ventilation. Hii kazi yake kubwa ni kuingiza hewa, kufanya yale maji yaweze kuflow vizuri, kwa sababu kama hakuna ventilation maji yanakuwa hawezi kuflow vizuri, vile vile Kuingiza hewa vile vile kwenye maji.
Okay.
Maji yanatakiwa yapate hewa vile vile safi. Kwa hiyo matenki haya yametengenezwa kwa concrete, reinforced concrete ambayo very strong, kwa sababu haya matenki yanabeba lita milioni 5.5 kwa kila lita moja. Kwa hiyo maji hayo yana uzito mkubwa sana. Halafu na heti hapa tuko, ili tenki lenyewe kutoka ground lina mita 29. Kwa hiyo ule uzito wote unabebwa kwenye tenki hili. Kwa hiyo ama matenki ni madhubuti na mradi umedisainiwa mpaka 53, 2053. Kwa hiyo yes, lifetime, yani ile design ya kutosheleza watu manake.
Lifetime yake, au sio?
Lifetime inazidi, lakini ile maji yake kuweza kutumika mpaka yani ikawa maji haya sasa hayatoshelezi, kunahitajika kujengwa matenki mengine, basi mpaka 53. Tumeanza rasmi kuungia wananchi maji na kuweza kufaidika na huduma hii. Nyumba kama unavyoziona zote, shehia 14, maana mradi huu hauna mgao. Maji yake mtu akianza kutoa kutumia, basi anatumia muda wote. Maji yako treated haya na 24 hours yatakuwa yanapatikana. Kwa hiyo wananchi ni watoe hofu.
Hakika juhudi hizi ni za kipekee na zina lengo la kuondoa changamoto zinazowakabili wananchi katika upatikanaji wa maji safi na salama. Mradi wa Kidutani unaleta matumaini kwa wananchi wengi. Wananchi wamepokea kwa furaha maendeleo ya mradi huu na wana hamu kubwa ya kuona maendeleo yake. Wameeleza kuwa mradi huu utaondoa kabisa kero ya maji katika kaya zao, hivyo kuboresha maisha yao ya kila siku.
Leo mimi mwenyewe nimeushuhudia maji tayari yameshaungwa na watu wanaanza kuyatumia. Sasa mimi labda niwaambie wananchi tu katika shehia ya Kijitoupele na shehia nyinginezo, maji wayatumie kwa vizuri, yasitumike kwa fujo, kwa sababu tuchukue ule ujumbe ambao unasema tone moja ni gharama.
Sasa hivi maji yanatoka vizuri kwa hali ya kutosha. Kwa hivyo twaomba huduma hii iendelee, na wakati tukijua kuwa maji ni gharama, kwa sababu kadiri ya tono la maji linavyotoka ndio gharama. Lakini pia katika huduma kubwa Mwenyezi Mungu aliyoiweka, neema kubwa ni hii ya maji kuliko neema zote. Kwa hivyo pia tuna wajibu wa kuilinda neema hii. Dr. Mwinyi, hongera. Hongera kwa huduma ya maji. Hongera kwa majenzi ya skuli. Hongera kwa majenzi ya afya. Hongera pia kwa matibabu sehemu yake.
Nashukuru kwa maji kufika Kwarara, lakini maji yao ya kikweli tu, si maji ni maji tu ambayo hana zamana.
Kwanza nikiwa kama mkazi, mategemeo yangu makubwa kwamba mradi huu utatupa faida kubwa kwenye matumizi ya maji na ile dhiki ambayo tulikuwa tunakutana nayo, hasa kwa watu ambao hatujachimba visima, watu ambao hatuna visima katika majumba yetu na makazi yetu. Basi mradi huu ndio utakuwa mkombozi wetu kwa ajili ya kuja kutukomboa na mashaka haya ya maji.
Tuna furaha sana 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 kwa utaratibu wa maji kuja kutufikia leo hii na ufunguzi huu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Wito kwa wananchi, kusema ukweli, watunze miundombinu ni swala kubwa, kwa sababu isije kuwa tena yale kwamba mambo yameletwa hichi cha nini hichi cha hivi, na isitoshe vile vile kwamba isije kuwa mtu anajiungia tu maji, lazima waje mafundi wenyewe wazawa waje watekeleze swala lao.
Ina maana kama hivi tunavyohangaika sie, tunabeba maji kila siku kila siku, lakini uongo, wakija ZAWA hapa kama mradi wao utakamilika, sijui unakamilika lini sijui. Wakaja hapa kila kaya ikatuwekea kila kama ni mita kama ni nini, kila kitu, kila mtu apate maji yani kwake, yani asikae anahangaika.
Mradi huu ukikamilika utasaidia kiasi kikubwa wananchi wa Karara, kwa sababu wengi sana wanatoa maji sehemu za mbali, hawana maji kwa karibu.
Changamoto zilikuwa changamoto kubwa, kwa sababu maji ilikuwa tunayapata mbali, tunayapata masafa kidogo, lakini sasa hivi tunaushukuru huu mradi uliokuja sasa hivi, kidogo hali imepungua ya ugumu wa maji. Wametusaidia sehemu si ndogo kusema kweli, ila tunaomba tu katika masuala ya kulipia kidogo wafanye wepesi, wasitukomoe sana.
Wito wangu kwa ZAWA ni wapange mikakati ya maji yapatikane, hata mitaani tusione kero kwa vile maji yamekuwa mengi tena ikawa tena tope nini. Kwa hiyo wajitahidi watoe maji kwa ustadi.
Kwa hiyo tunachokifanya ni kuunga kutoka kwenye mita kuelekea ndani, na tumekuja na zana zetu hivi, vifaa vyetu pipe, tunaweka na poly pipe pamoja na hii PPR. Lengo ni kuipa madhubuti.
Tumeweka hizi ambazo ni heavy duty, ni ngumu sana. Huku nako kunaenda kwenye mifereji yao. Kwa hiyo tayari mafundi wetu wameshafanya kazi nzuri sana, wameshaunganisha. Then kinachofuatia sasa ni kuruhusu maji ambayo yanayotoka kisimani kufika kwa mteja. Fundi wetu tayari ameshamaliza marekebisho na matengenezo. Kwa hiyo kinachofuatia ni kufungua huduma ya maji ili mteja wetu aweze kutumia maji. Na kama tunavyoona maji tayari ameshafika kwa mteja wetu na mita tayari imeshaanza kufanya kazi na kutembea. Na kama tunavyoona ni maji safi na salama kwa matumizi. Kwa hiyo tunawashauri wananchi na wateja wetu wawe waangalifu kwenye matumizi ya maji. Kila tone la maji ni gharama, wawe waangalifu sana kwenye matumizi ya maji.
Kwa kuangalia umuhimu wa maji katika maisha ya mwanadamu, ni wazi kwamba mradi wa maji wa Kidutani unatoa fursa muhimu kwa wananchi wa Zanzibar. Serikali ya awamu ya 8 inaonyesha dhamira ya dhati katika kutatua changamoto za maji, na mradi huu ni mfano bora wa juhudi hizo. Kwa ushirikiano wa wananchi, serikali na ZAWA, tunaweza kutarajia mabadiliko chanya katika upatikanaji wa maji safi na salama. Hivyo, mradi huu hauwezi tu kuwa suluhisho la muda mfupi, bali pia ni msingi wa maendeleo endelevu kwa vizazi vijavyo.
Ni nafuu na ni salama. Ni rahisi na isiyo na utapeli. Ni PBZ Wakala. Ni kidole chako tu. Sasa PBZ Bank inakuwezesha kutoa pesa kupitia PBZ Wakala kwa urahisi. Ni kidole chako ndicho kinachokuwezesha kupata huduma hii pasi na ulazima wa ATM card. PBZ Wakala wameenea kila kona. Tembelea tawi lililo karibu nawe ukiwa na kitambulisho kati ya kitambulisho cha NIDA, Mzanzibari mkazi, leseni ya udereva au pasipoti ya kusafiria kwa ajili ya usajili wa alama za vidole. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Hiki ni kipindi kinachoangazia miradi ya kimkakati ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa niaba ya Taasisi ya Afisi ya Rais, Ufuatiliaji na Usimamizi wa Utendaji Serikalini PDB, kwa udhamini wa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar ZURA, pamoja na Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ. Mimi ni Ramadhani Singano.